Karibu mwanamichezo, ni kujuza yale yote yanayojiri ya kimichezo ndani na nje ya soka la Tanzania, na hapa ni Tanfootball TV. Tunaye Jemedari Saidi bin Kazimali Mtipa anasema tuliwahi kuambiwa kwamba kwa mujibu wa kanuni za CAF bingwa wetu alikuwa anaenda kuanzia first round, na iwapo kama Simba angechukua FA Cup nao ndo angeanzia first round. Bingwa aliyebeba makombe yote akaanzia preliminary. Mwaka huu akaongeza na fainali ya CAF bado akaanzia preliminary. Ndio maana mimi kuna wakati nikionaga watu wanatajataja kanuni huwa nakaaga kimya kabisa. Najua kanuni kuzitamka kinywani rahisi sana, lakini kuna wakati watu wanatamka kanuni wakiwa hawazijui, pengine hata hawajawahi kuziona, ama wanaamua kupiga fiksi kwa kutaja kanuni. Anajua watu wataona anajua sana, kumbe wapi, maskini ya Mungu. Wakati ule yanazungumzwa, maoni yangu yalikuwa nani anaanzia wapi, sio jambo la kila mtu kulisema, kwa kuwa linahitaji uelewa mpana wa mambo ya kiufundi kimashindano, kwa kuwa sio kila bingwa anaanzia first round. Tangu Simba watambulishe kipa Mbrazili, bado nasikia kanuni zinatajwa tajwa tena, lakini ukisoma kanuni zinajieleza wazi, ila kwa kuwa watu ni wale wale, narudia tena, haya ni mambo ya kiufundi au kimashindano, sio kila mmoja anauelewa nayo. Wakati mwingine kuna mambo yapite kwa kuwa yanatupita aibu, kwa kuwa yanatupa aibu. Kanuni ni jambo limekaa kisheria, lakini kuna mahala pengine kwenye mashindano ya mpira linajumuisha ujuzi wa ufundi mashindano kupata maana halisi. Kwa mfano, ligi kuu, ligi daraja la kwanza, daraja la pili, daraja la tatu. Ukizihesabu kwa namba, unaona kwenye daraja la tatu kuna namba 4. Ukisema kwa mujibu wa namba hilo ni daraja la nne na utakuwa uko sahihi, lakini kiufundi mashindano unakuwa umekosea kwa kuwa hilo ni daraja la tatu tu. Waandishi wenzangu pia tuwe makini kwenye kuripoti mambo ya kiufundi ama kimashindano, kwa kuwa yanataka utaalamu, vinginevyo tutapotosha tukiona shida kutafuta wataalamu. Nimekuja kuzika jamani, bibi yangu kafa, acheni nizike, nipewe mikoba tuje kupambana mjini. NB, mpaka sasa kama ushawahi kunikera, kuna nafasi ya kuomba msamaha ukasikilizwa. Nikishika mikoba ni bakora tu. Dereva kijana kapewa usukani, sisikira mwadhini wala mnadi, swara mbweha Wahed Joksi bin Kazumali Mtipa, the voice of the voiceless. Ni Jemedari Saidi akifunguka mengi kuhusu kanuni za CAF ambazo zilikuwa zinataja kwamba bingwa wa FA na bingwa wa ligi kuu huwa anakwenda kuanzia second round ya ligi kuania kufuzu ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Na sasa Young Africa amewataja kwamba wameongeza na hatua ya fainali kombe la shirikisho na bado wameenda kuanzia katika hatua ya awali, huku humu ndani akitaja wale ambao huwa wanatajataja kanuni za shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, lakini pia kanuni za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa maana ya TFF. Na pia amegusia sakata la kipa Mbrazili Jefferson Luiz ambaye amesajiliwa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi, wengi wakiibuka kwa kusema kwamba yeye anapaswa haruhusiwi kucheza ligi ya Tanzania kwa sababu anatokea ligi daraja la nne. Ameweza kufafanua vizuri Jemedari Saidi bin Kazumali Mtipa. Nini maoni yako wewe kama mwanasoka mpenzi wa soka Tanzania kuhusu hiki ambacho amekisema bin Kazumali Mtipa Jemedari Saidi?